Hii we are going to take it up kwa sababu sisi wakija na haki ya consulting sheria wazi hata kule chini, lakini hapana ya kuja kutaka vitu ambavyo si sawa sawa.
Ndio nasema haya
Yaani huwezi attorney client communication hairuhusiwi kuingiliwa.
maswala haya yaruhusu polisi na magereza ndio watakuwa wanaamua tunazungumza nini, tunapeana nyaraka gani, na hiyo haiwezekani.
No, hapana.
Kwa hiyo no, nyang'anyi tungeanza kukutana
Hamruhusiwi kufanya hivyo askari. Yaani wewe sasa chini ya sheria gani inakuruhusu?
Hii lazima tuzungumze.
Umekataa chini ya sheria gani?
Tunaomba muondoke. Naomba muondoke.
Hapana bwana.
Sio ugomvi. Ngoja nizungumze na mawakili wangu. Nasema ngoja nizungumze na mawakili wangu. Muda sio wa kuongea. Naongea nao lini? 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 Mkiwa ndani. Nasema naongea nao lini? Hapana.
Usiende, weka hapo hapo ulipo, usiende, usiende, hata kama nikuua, usiende mbele.
Mnasikia? Hii ni ya kufunguliwa kesi.
No, yes. Ya, bwana Afande sawa. I've taken note of your nani. Unaweza kuwa na nguvu zako huko lakini usifikiri hivyo. Not everybody.
Ya marejeo ambayo yanatokana na kesi ambayo iko Kisutu kwa Mheshimiwa Muhini, na maombi hayo tuliomba kwa ajili ya Mahakama Kuu iweze kutengua mwenendo wa tarehe 2 Juni mwaka 2025. Mwenendo huo ulikuwa unahusu hoja ambazo upande wa mawakili wa Lissu tuliweza kuziraise, na hoja hizo ilikuwa ni kwamba hairisho la tarehe 2 la kutaka kusikiliza kesi lilikuwa sio sahihi, kwa sababu wao waleta sababu ambazo hazieleweki na wala zilikuwa hazina misingi ya kisheria. Kwa hiyo tukafungua maombi kuweza kuiomba Mahakama Kuu hapa Dar es Salaam iweze kutengua mwenendo wa tarehe 2 Juni mwaka 2025. Lakini baada ya kufika hapa tulisikilizwa hayo maombi na leo ilikuwa siku ya uamuzi. Mahakama imesema maombi yetu tuyawahi kuleta mahakamani. Ilitakiwa isubiri kwanza kesi ya msingi iishe ndio tuangalie kama kuna hoja za msingi au kwa hoja za msingi then tuweze kufaili hayo maombi. Kwa hiyo maombi yametupiliwa mbali na tuna nafasi vile vile ya kuweza kuleta upya. Ndio kitu ajili leo hapa mahakamani.
Lakini mnaridhika?
Tumeridhika kwa sababu ni uamuzi wa mahakama. Tumeridhika, then tuenda kujipanga upya tuweze kuleta maombi upya vile vile.
Hiyo hivi sasa mtasubiria kesi ya msingi mpaka ishe ndio mlete tena maombi.
Ndio kwa mujibu wa uamuzi wa jaji kwamba maombi tuliyoleta ilikuwa ni maombi ya muda, ilikuwa hayamalizi kesi. Kwa kuwa yalikuwa hayamalizi kesi, inatakiwa tusubiri kesi imalizike then tuweze kuleta hayo maombi.
Asante sana.